Habari mwanangu, zatoka juzi, unaendeleaje? Vipi, mganga alikuhudumia vizuri lakini? Natumaini unavyotamani upandishwe cheo, umpate ule mwanaume, uwe na maisha mazuri, mambo yataenda vizuri tu. Yule mganga mwanangu ni wa uhakika, ni wa uhakika. Hongera sana, hongera sana mwanangu. Najua maisha mazuri utayapata, cheo utapata, mwanaume utampata. Nikupongeze tu kiukweli.
Ni kweli maendeleo ni mazuri, lakini nilitaka nikuulize jambo moja. Wewe ulisema Simba na Yanga uliwakuta kule, na mechi ya mwisho Simba kucheza ulisema mafanikio waliyopata kule. Mo na Bakhresa matajiri wote ulisema wanaenda kwa yule babu, yule mganga. Ulisema wanaenda kule. Mafanikio waliyoyapata ya kumiliki kampuni, kumiliki klabu za mpira zote walizipata kule. Sasa mi nitaka nikuulize jambo moja tu.
Uliza, uliza tu usijali. Mi vitu vingi sana navifahamu. Kwa hiyo uliza chochote tu binti yangu. Mi mwenyewe ningekuwa nataka utajiri, ningekuwa nimeshaupata zamani. Sema ndo hivyo, nilichelewa tu kumfahamu huyo mganga. Nimekuja kumfahamu, umri umeshaenda. Sasa nikawaza niende kwa huyo mganga, nianze kutimiza na masharti na huu umri ulivyoenda. Nikaona bana mi pesa zitanisumbua. Hapa mimi nimekaa, nimesubiria tu wajukuu basi. Lakini ningehitaji pesa mwanangu. Ningekuwa na pesa nyingi sana mimi, usinione hivi. Lakini nakuomba uulize, yaani uliza, usiwe na hofu yoyote binti yangu. Uliza chochote nitakujibu.
Sawa. Kwa hiyo ulivyowaonaga Mo na Bakhresa, Simba na Yanga, kama ulivyosema uliwakuta kule, na wao huwa wanafanyiwa kama nilichofanyiwa mimi?
Kufanywaje sasa? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Hivi Juma, naomba nikuulize swali moja. Hivi unajikutaga ni nani? Au labda unajionaga kwamba wewe ni keki sana? Kwani wewe una weupe gani? Au weupe ni nini? Hivi na weusi ni nini? Au kikaragosi ni nini? Unathubutuje kumwita mtu kikaragosi? Unathubutuje kuanza kukosoa jitihada za Mwenyezi Mungu? Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua mtu anaweza akakufumbia macho, akafunga na mdomo wake, ukamwona kama ni mpumbavu sana. Hapana, yule binti sio kwa sifa hizo unazomuita, hata kama ana muonekano mbaya mzuri, nadhani huo ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Haya, wewe umeumbika vizuri, una nini sasa? Umeshakuwa mtu wa kulalamika tu, mtu wa kutembea barabarani unaongea peke yako, utafikiri unaendeshaga vikao vya siri bila sisi kujua. Angalia, huna kitu, huna. Kuna msemo mmoja wanasema Waswahili kwamba ukimwona mlemavu usikae ukamhurumia sana kupita kiasi, wala ukimwona mtu ambaye akili zimemluka anatembea mabarabarani yuko uchi ameuka, usije ukamshangaa sana na kumwonea huruma kupita kiasi. Hivi unajua kwamba kuna walemavu wengine Mwenyezi Mungu aliepusha vitu vingi sana, kwa sababu wangekuwa ni wagomvi sana, wangewaonea sana watu wenzao, wangeleta machafuko. Mwenyezi Mungu anayo sababu ya kuwanyima watu mali kama nyie. Hebu fikiria sasa, kwa mali zako ulizokuwa nazo kama zingeongezeka maradufu, tungekuwa tuna hali gani sisi watu wa chini? Watu kama huyo shemeji yangu wangewezaje kuongea na watu kama nyie? Sisi watu weusi tungekuwa na nafasi gani kwenu? Nimekutumikia kwa kipindi kirefu sana, lakini sikuona umenitendea haki yoyote ile. Nimekuwa nikikufundisha, nikikuelekeza, nikikuambia vitu vingi sana. Jifunze, jifunze sana kwa Sofia na Kazora. Watu hao wana mali za kutosha, lakini huwezi ukaona umembagua mtu, huwezi ukaona umemdharau mtu. Angalia wanavyoniheshimu na weusi wangu na ubaya wangu, kama unavyosemaga, mara mimi ni mkaa, mara mimi ni nini.
Lakini Kazora ananiheshimu sana na ana pesa nyingi. Hakuna mtu mwenye pesa kama yeye hapa mjini, lakini ananiheshimu sana. Ila wewe sasa usiye na kitu, uliyebakiza tu uchizi na kurukwa na akili, ndio kila mara kuwadharau wenzio. Imeniuma sana, inaniuma sana kuona unaanza kuongea vitu vya ajabu. Sikupaswa kukuambia maneno makali kama haya, lakini jifunze sana. Ngoja nikwambie, kwa sasa hatuna haja ya kuweza kurusharusha maneno. Ukweli lazima tuambizane tu, vyovyote tutakavyochukulia.
Kwa hiyo mimi unaona mimi naruka na akili. Mimi sina akili timamu. Hivyo unathubutuje kuniambia mambo ya kipumbavu kama hayo? Nakuuliza unathubutuje kuniambia mambo ya kipumbavu kama hayo? Kwa mimi unaona ni mjinga sana. Mimi sina mali, mimi mwenda wazimu. Nafanya vikao vya asili, naongea peke yangu. Hivi umenidharau kiasi gani hadi uanze kuniambia vitu vya kipumbavu kama hivi? Na unawezaje kunifananisha mimi na Kazora au na Sofia? Mimi ni mimi, nitabaki kuwa mimi. Nafanya mimi ninavyotaka mimi. Nafanya ninavyotaka mimi. Wala wewe sio kunidhalilisha kiasi hiki kuniambia mambo mazito na maneno makali kama haya. Wewe ni nani kwanza? Nakuuliza wewe ni nani?
Ah, wewe ni nani? Nisikilize nikwambie, siogopi kwa chochote. Huo ni mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Sisi ni nguruwe, wewe ni binadamu. Nadhani mkuki umekuchoma umekuumiza, ila sisi mkuki ukituchoma wewe unafurahia. Basi amua unachokiamua, mimi nipo tayari kwa leo. Amua unachoamua kaka, amua basi.
Hivi wewe unathubutuje kunipiga kofi mimi? Na kuweza unathubutu vipi kunipiga kibao mimi? Wewe ni kama nani na unajiamini nini kwanza kunifanyia vitu vya kipumbavu kama hivi? Unawezaje kunidhalilisha mimi? Unajua mimi ni nani? Nakuuliza unajua mimi ni nani? Sio kukupiga kofi tu. Nisikilize brother. Hata hapa nimekuheshimu. Mimi ni kamanda niliyeiva na na certificate ya kuweza kukudhalilisha vyovyote nitakavyo. Sasa naomba ufunge mdomo wako. Nisije nikakufanyia vitu vya ajabu kuliko unavyofikiria. Naweza nikaamua nikakukunja kunja nikakuvunja vunja sasa hivi. Nataka unipe maelezo mawili tu. Wewe ni nani kwa Madamu Ana? Basi nataka uniambie uwepo wako hapa, wewe ni nani? Na kwa nini umeshindwa kuwa na adabu? Nimekuuliza swali la kawaida tu, ulipaswa unijibu, na hauwezi ukatoka kwenye mikono yangu bila kuniambia vizuri. Nataka uniambie wewe ni nani kwa Madamu Ana na unafanya nini hapa. Tofauti na hapo nitakudhalilisha zaidi na nitakupeleka kituo cha polisi. Tena naomba utoe maelezo haraka haraka na certificate ya kuweza kukufanyia chochote nitakacho. Naomba ujielezee.
Oh.
Nisikilize wewe, usijifanye mwongeaji sana. Usijifanye wewe labda unafahamu misamiati sana ya kumwambia mtu ambaye unajua kwamba hana pesa. Ni kwamba usinione mimi ni ronya sana au sina pesa. Kwa taarifa yako tu kwamba nina pesa za kutosha sana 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 tena sana sana. Ziko kwenye akaunti yangu tena nyingi tu. Na nishaziweka kwa siri, sitaki mtu yote ajue kwamba na pesa kiasi gani. Wala usije ukaninyanyasa kwa vitu vidogo vidogo. Ni kwamba ningeweza kufanya chochote kinachojisikia kukifanya kwako saizi. Lakini kwa sasa kwa sababu nina appointment na Bwana Kazora, acha niende kwa Kazora kwanza, lakini nikirudi nadhani utanielewa tu. Utanielewa tu. Na nikwambie kitu kwamba huwa sipendi kuonyeshewa dharau. Usinitishe kwamba labda wewe una mafunzo hayo sio ya mgambo mgambo yako na nini ukaanza kuniambia maneno ya kujiamini. Nikirudi nadhani tutaelewana tu vizuri. Wewe ni mdogo wangu tu kwa vyovyote vile. Wewe ni mdogo wangu tu.
Ni kweli sijakataa kwamba wewe sio kaka yangu. Wewe ni kaka yangu ndio, lakini hauna busara, umepungukiwa busara. Wewe ungekuwa mtu mwema, ungekuwa na marafiki wengi sana, na usingepata anguko la kimaisha kama ulivyolipata hili. Haiwezekani mtu tajiri mkubwa akaporomoka ghafla kiasi hiki, halafu akakosa msaada watu wa kumsaidia. Afu mbaya zaidi, hata akipata watu wa kumsaidia anakuwa na wadharau tu. Angalia unavyomdharau Kazora. Kazora unamdharau sana. Angalia unavyonidharau mimi. Kila mtu unamdharau tu. Ni nani unayemheshimu wewe? Sasa kwa taarifa yako, wewe unaenda kwa Kazora, unakuja nyumbani. Nadhani na mimi nahitaji nitoke hapa nyumbani kwako, ubaki mwenyewe, na sihitaji uwe na mazoea na mimi wala ukaribu na mimi, kwa sababu umekosa busara kabisa, umekosa maneno ya heshima kabisa, umekosa una.
Kaka, hapana. Hapana, hapana Nshomile. Sasa uende tena Hapana, huko umefika mbali, umefika mbali, hapana. Hamna, usiende bana. Sasa mimi nitaishije? Mimi nitaishije sasa? Hamna bana, usiende, usiende bana. Mimi siko tayari wewe uende. Unajua wewe sasa ndio nguzo yangu. Kumbuka kwamba wewe ndio umenisababisha hadi nimepata kazi kidogo kwa Kazora. Sasa ukienda mimi nitaishije? Wakati mwingine usiamini maneno yangu, usiamini kila kitu tunachokizungumza. Kaka, nakuomba basi, nakuomba kaka, nielewe basi brother, eh?
Yaani kiukweli sitaki hata kuzungumza mambo mengi, ila naiona ndoa yangu ni ndoa yenye furaha sana. E Mwenyezi Mungu uliyejalia mimi kupata ndoa hii, nakuomba uweze kunipa akili na utashi niweze kuitunza vizuri. Mjalie mke wangu, mjalie mtoto wetu tutakayejaliwa hapo baadaye, lakini pia ijalie ndoa yetu, wazazi wetu na mimi. Mwenyezi Mungu, naomba uweze kuwaepusha vidudu mtu na wenye vijicho kwenye ndoa yangu, hasa kwa mke wangu. Napenda sana, nampenda sana. Yaani sitaki kumuona mtu akisogea kwenye ua langu. Ni ua la pekee sana, ua la pekee sana katika dunia hii. Kwanza na huyu Juma, ngoja nije nimpe vidonge vyake. Naona sasa mazoea yanataka kuzidi. Anathubutuje kuja kwa mke wangu hali ya kuwa mimi sipo nyumbani? Sitaki kabisa, na leo ataniona mimi ni mtu mbaya. Kwa kweli, cheza na mimi, cheza na kazi yangu, cheza na pesa zangu, wasicheze na Sofia wangu. Ndiyo kila kitu kwangu. Sofia ndo furaha yangu, kitulizo changu, maumivu yangu. Sasa unathubutuje? Unathubutuje na midevu yako hiyo kama siafu? Unathubutuje?
Huyo mwamba anaonekana ni mgumu sana. Nimejaribu kumpanga ili niweze kutetea ujira wa pesa niliyoahidiwa na huyu mteja wangu, lakini imeshindikana. Jamaa kila nikipanga mitego anaitegua, nikichomeka waya anauchomoa. Najaribu kumwelezea nipe masharti magumu magumu ili mteja wangu aweze kufurahia uwepo wa mipango tuliokuwa tumeiweka, lakini huyu jamaa, huyu Mkenya inaonekana ni mgumu sana, inaonekana ni mwelewa sana. Sasa hapa mteja wangu itabidi sio nimpangeje, maana nimejaribu kumwambia awe anamheshimu mke wake, anafanya kila anachotaka, asimgombeze ili lengo letu litimie, lakini anaonekana kama anakubali kishingo upande. Sasa hapa hii ni ngumu sasa, sisi tutafanyaje? Da.
Ati nisimgombeze, nisifanye chochote kile, nisimsontee kidole. Hapana, hizi ujinga siziwezi. Ngoja nimwambie kitu huyu daktari. Anahisi kwamba mimi ni bwege kiasi kikubwa sana. Sasa kama mtu ati yuko anaumwa, si atapewa kwa dawa, atapelekwa kwa hospital sasa akatibiwe huko. Sasa mtu ati ako anaumwa, mimi ndo niwe toi wake, niwe toi wake wanani drive, nimpatie remote yangu, remote ya ubongo wangu wana control. Haiwezekani. Hii siwezi kukubali mwanamke anipande kichwani na niongoze venye anataka yeye. Hatukogo hivyo sisi wa Kikuyu. Sisi wa Kikuyu mwanamke afaa awe na maadili makubwa sana kwa mumewe. Sio mumewe awe na maadili makubwa kwa mkewe. Yafaa mimi kuoa wanawake wengi na mke anitii. Sasa kumbe kama ni hivyo mke wangu aweza kuolewa na wanaume wengi sasa afu mimi niwe chini yake. Hapana. Da, ati sasa hapa kumbe nitaenda nyumbani mikono mitupu tu aize. Hapana, haiwezekani. Walau basi nipite hapa kwenye kona angalau kwenye hiyo kibanda niweze kuchukua hata si nichukue nini sasa? Si nichukue kazawadi gani ese? Inabidi leo nimpelekee mke wangu angalau kwa zawadi. Mke wangu na binti yangu. Yaani kila siku naenda mikono mitupu tu. Inakuwa sio jambo jema. Inabidi babu unapofika nyumbani uwe na kitu fulani mtoto apokee na mkeo apokee angalau. Ngoja nichukue ka kitu fulani hapo bana.
Siwezi kukosa cha kuchukua bana. Habari yako binti? Oh, ati wewe si ni queen au nimekufananisha?
Ah, habari ni nzuri tu. Ndiyo mzee Rabani, ni mimi, wala hujanifananisha. Karibu sana. Nimejisikia fahari sana wewe kuja kunitembelea hapa kazini kwangu. Karibu sana. Sijui ungependa nikusaidie kitu gani? Kuwa huru, jisikie upo nyumbani. Karibu sana, karibu.
Da, ati hata sijaamini kabisa. Ndio umeshabadilika kiasi hiki. Yaani umekuwa mrembo sana kwa kweli. Sikwambii kwa matamakini, lazima nikusifie tu. Umependeza mno. Yaani umekuwa binti tofauti kabisa aisee. Hongera sana. Hongera sana. Naona na ofisi yako ni kubwa kweli yani. Hongera sana sana sana. Yaani kabla hata sijakwambia mahitaji yangu kwamba nahitaji kitu gani, mimi kwanza naomba nikusifie kwa mabadiliko ulionayo. Kwanza nikusifie kwa kubadilika tabia na vitu vingine vingi tu. Yaani kwa sasa nakuona unaelekea kuwa binti sasa wa mfano na wa mfano wa kuigwa kwa kweli. Uko vizuri sana. Hongera sana. Upo hapa tangu lini?
Nashukuru sana kwa yote uliyosema. Nashukuru sana. Lakini hapa sina muda mrefu, nina kama leo siku ya pili. Lakini nilihama kule nilikokuwa mwanzo. Niliingia kwenye ujasiriamali kwa msaada wa mke wako. Mimi na mke wako saizi ni mtu na rafiki yake. Isitoshe tunawashare hapa kwenye hii ofisi. Kila kitu nachokifanya mimi niko share na mke wako. Sasa hivi mimi na mke wako ni marafiki wakubwa sana. Na unavyosema nimebadilika, ni kweli nimebadilika. Niliamua tu kubadilika. Na kama Mungu anavyosema, hawezi kumbadilisha mtu hadi mtu yeye mwenyewe ajibadilishe kwanza yeye, ndio Mungu anambadilisha. Ni hivyo. Karibu.
Kai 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 kai. Wewe binti wewe. Ati kama umemjua na Mungu sasa. Aisee umeanza kuwa vizuri sana. Yaani kwa kweli aisee nimeanza kuvutiwa na wewe. Napenda sana uendelee hivi hivi. Na nashukuru sana kwamba umeweza kuwa rafiki wa Mama Chiku. Mama Chiku huyo ni moto mwingine. Yaani Mama Chiku ni moto wa kuotea mbali. Lakini kama umeuotea karibu, aisee nimekupigia saruti. Nimekupigia saruti kwa Mama Chiku. Kama Mama Chiku umeweza kumweka karibu, umekuwa rafiki yake. Maana huo ni moto wa kuotea mbali. Huo ni moto wa kifua. Kai kai kai.
Leo nataka nidili na wewe. Nahitaji unieleze wewe ni nani, na nitakufuatilia karibia kitu unachokifanya. Nahitaji nijue background yako. Nimekusikia ukiwa ukimsumbua huyu madam. Umeongea maneno mengi mengi sana. Nilikuwa nakusikia tu, sio kwamba nilikuwa sikusikii. Sasa kwa usalama wako naomba nielezee. Wewe ni nani? Unafata nini hapa? Unatoka wapi? Na upo hapa kama nani? Halafu pia wewe ni nani kwa Madam Ana? Hivyo tu. Nadhani ukishindwa kunieleza mimi ukweli, akija hapa bosi wangu atakuwa makubwa sana. Kiurafiki tu, kimahusiano, naomba ujielezee kabla sijaanza kukushushia kibano cha aina yoyote ile. Nimekugusa kidogo tu bro, lakini bila shaka umeuona moto wake. Kifupi ni kwamba masuala ya ugomvi, ngumi, karate, judo, mimi ndo kazi yangu.
Bila shaka Mkenya wangu yupo kwa daktari. Daktari anajaribu kupa madini mazuri. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu sitaki unigombeze, unikasirikie, uniulize kitu chochote kile, na sitaki uchenji, uwe kama ulivyokuwa. Na imani mambo yataenda vizuri na kila kitu nakiona kinaenda vizuri. Mimi ndio Ana jamani. Mwisho wa siku inatakiwa uelewe Mkenya, naomba usikilize vizuri. Mimi ni mwanamke. Mimi ni yai. Nahitaji kudekezwa. Mimi ni ua. Inatakiwa ua ulilinde na wadudu wote wabaya, isipokuwa kipepeo tu.
Hicho nilichokuwa nakitaka mimi. Nataka unidekeze mimi, sio wewe udeke kwangu, hapana. Unidekeze. Unitunze vizuri. Na imani mambo yako vizuri. Jamani, sipati picha. Saizi ni furu kudeka. Mtu kasharisha madini huko na daktari. Yaani saizi ana naenda kokote nakojisikia. Nafanya chochote nachojisikia. Siulizwi A wala B. Yaani najikanyaga kanyaga ninavyotaka mimi. Hata huko mtaani haipo mtu yoyote wa kunigusa. Mtu yoyote ajaribu kunigusa aone. Namburuza hadi mahakamani na cheti nacho cha daktari. Sasa hivi ni mwendo wa kudunda. Yaani anaingia ana mpya. Mkenyangu sasa hivi turi hawezi kuniuza tekele. Mimi ni mgonjwa huyo. Pressure zote ninazo. Ah, jamani, maisha ni mpango jamani. Ukija mjini na jembe utalima lami.